Mtazamaji wa runinga ya Mwangaza, natumai ubuheri wa afya. Karibu, huu ni Mwale saa 7. Jina langu ni Brian Sakwa. Habari ambayo inatufungulia awamu yetu ya kwanza ya Mwale saa 7 ni kutoka katika kaunti ya Lamu ambako wakulima katika kaunti hiyo maeneo ya Mkokoni na Kiunga wanaendelea kukadiria hasara kubwa kufuatia uharibifu wa mimea yao na wanyama pori ambao wanatoka katika hifadhi ya Kiunga pamoja na msitu Boni. Katika kijiji cha Mkokoni, zaidi ya wakulima 100 walikuwa wamepanda mahindi pamoja na pojo kunde ambao wamekadiria hasara iliyosababishwa na nyati waharibifu. Wamemwomba waziri wa utalii Najib Balala aingilie kati ili wizara husika iweze kulipia hasara ambayo wamekadiria.
Jina langu naitwa Ahmad Muhammad Athmani na mimi ndiye headman wa kijiji cha Mkokoni. Kwa hapo sisi kilo kikubwa chetu tanati. Kwa hapo sisi kilo chetu ni nati na askari. Askari wanakenda wanadai askari ni kidogo, hatuna askari, askari ni watatu. Hawataki kupiga, askari ni watatu, kuna na IP, wanachukua polisi nao wakaiongeza. Kuna askari wa kijiji wanachukua waiongeza, lakini wao wanasema wao hawana. Kwa hapo mashamba yetu yamemalizika. Tumesikia watu wanalipwa huko na sisi mpaka dakika hii kwetu bado hajafikia kitu kama hicho. Wanakwambia oh, nati fanya fence, fence hizo nina pesa kufanya fence. Fence langu ni kukata mashambo na minga nikiweka. Nikiweka nati anakuja naemeza naingia. Kwa hapo sisi bwana mpaka dakika hii hatujafikiriwa, nataka tufikiriwe na sisi kama watu. Nimepanda pojo, nimepanda kitumani, nimepanda muhogo. Na watu nati wameniingilia saa 8 za usiku mimi. Na mwenyewe nakesa navo. Na kulala ulala hapo shambani mimi. Siendi yini. Lakini hasara ndio nipata sasa hii, miru wangu namba nishikendia haswa nende zangu sasa.
Nyati gemu hawezi kumlinda wala IP hawezi kumlinda. Tupewe ruhusa tumfunge pale hapa shambani kwangu hapa. Kama hivi sasa, kama nilikuwa nimepewa ruhusa nimemfunga, hangekula hapa, angefungwa pale. Asubuhi tukaweka ripoti, wenyewe wakaja kafanya nini, wakamfungua, lakini hapa hangeingia. Lakini tumetatizika kwamba sisi hatuwezi kuwaziwia hivi, huwezi tumweke kamba, akija tumfunge, ataifunga mwenyewe, maana ataingia, atafungika, atakula. Lakini tukisema gemu atakuja leo, hawakuja. Twaomba tusaidiwe, twaomba tusaidiwe.
Wacha tuvuke katika kaunti ya Nyeri ambako idara ya michezo kaunti hiyo imetoa malalamishi kufuatia kuchelewa kwa ujenzi wa kiwanja cha michezo cha Ruring'u. Inaarifiwa kuwa kiwanja hicho kimejengwa kwa muda wa miaka 3 bila kumalizika. Akihutubia mkurugenzi wa michezo Mwangi Muthee alisema kuwa mkandarasi ambaye alipewa malipo bila kukamilisha kazi hiyo.
Of course, no one is happy with the progress. The president is not happy. Kenyans are not happy. And even us, Sports Kenya, we are also not happy. And we want to make sure that this work is completed as soon as possible. For the infrastructure that we are putting up here, Kenya is a sporting country, and we want infrastructure that is multi-purpose, infrastructure that can be used to serve every sport, not just soccer, athletics. We want sports infrastructure that can serve cricket, rugby, hockey. So that's what we are looking for. And here, Ruring'u, there is a prime place because we have space for expansion and we can do more things than what we are doing right now. Kenya being a sports country, if you can go for athletics in Australia or America, why not Nyeri? If you can go, our rugby team tours all over the world, why not come to Nyeri and play rugby here? So the infrastructure that the government is putting is to serve Kenya sport, not just Kenya sport, but international sport. That is why when we've put the tartan track here, you would like, Nyeri is high altitude. I would like to see athletes coming from Europe to come and camp in Nyeri, to come and train in Nyeri, because Nyeri, there are good hotels, there's good food, people are friendly. So the infrastructure is what is lacking. And once we have the infrastructure, you will see the sports tourism now start developing. We saw Qatar and China putting up stadiums in 3 months. This is just a small stadium. So I don't see the reason why, when there's money and there's will, I don't see the reason why we should not deliver it by the end of September.
This stadium was supposed to have gone and finished a long time ago. We remember it was launched by the president in June 2017. It was supposed to be done in 6 to 9 months. And then today we got an assurance that there's no money owed to the contractor by government. So really the ball is in the contractor's court completely.
What we did not have for a long time was our plan of works, where we knew what he's supposed to do every week, so that we know that for you to meet this deadline of 30th, you need to have done this by next week, you need to have done this by the next week. So that if you come here next week and what he had said he's going to do is not done, then you know there's no way he's going to meet the deadline. We've asked severally for some works to go simultaneously, for the pavilion to go together with the tartan track and the field. We hope that's going to start happening. There's going to be mobilization of resources intensely to finish this project. But I guess initially there was a feeling that government was not pushing hard, government wasn't doing its part. But I think now we know for a fact that government has done its part. The kind of games and tournaments that we would actually be able to host here and what that would mean to our economy as Nyeri. Plus also, this is a high altitude area, so you can imagine a lot of people would be coming to practice here. The kind of hotels like Boma, which is just down the road from this field, which is now temporarily closed based on COVID. But then also the kind of business to be able to do. The people will be able to set up hostel facilities for people to come and actually camp here and practice here. And this would be a stadium that would be a good collection point for a lot of the sports events around this region.
Wacha tufike katika maeneo ya kaunti ya Thika ambayo kampuni ya Del Monte Kenya Limited imetenga vyumba 6 vya karantini vya kusaidia waathiriwa wa ugonjwa wa COVID-19. Vyumba hivyo vitatumika kuwasaidia washukiwa kabla ya kupeleka hospitali za serikali za Murang'a na Kiambu. Vyumba hivyo vimetengwa vikiwa na vifaa vya matibabu pamoja na vifaa vya kujikinga kibinafsi.
Center. Let us clap for MD and
I would be excited to see what you have here and what you intend to do with it. We'll check if it conforms to the standards that we are prescribing for everyone. As of yesterday in Murang'a County, we have 10 cases of COVID-19. 2 have been treated at Mbagathi Hospital and 3 at KU, Teaching and Referral Hospital. Those 5 cases came before the county could reorganize itself into handling the cases. There were 2 patients admitted in Murang'a. One was in critical condition, requiring ICU care, was on a ventilator, an 80-year-old man. The other one was doing fine. Another 3 had been treated at Kaharo Isolation Center. They've all done well, they've recovered, and actually we have closed that facility for now and fumigated because there are no cases right now there. So I believe we are doing well as a county. We are yet to see the surge, as we have all witnessed. We are expecting the peak in around August, September. So we need to get ready for this thing. We have also observed that we are finding more sicker patients. Initially, they were just mild symptoms, asymptomatic patients, but now we are moving on to more sicker patients requiring oxygen at very early stage, requiring ventilation, requiring critical care. So we need to get ready for this thing. And as I always say, a pandemic does not discriminate who is private, who is public. We are in this together. It's a war that we all must join hands and fight it together. We'll check if it conforms to the standards that we are prescribing for everyone. And I believe we have checked into all that. So I believe it's a good facility. We'll be excited to see what else we can do in collaboration with you as our partners, and to thank you for the fact that we have come together.
Wacha tuvuke katika kaunti ya Mombasa ambao kufuatia makali ya COVID-19 nchini, washikadau wa sekta ya utalii katika kaunti hiyo wamesema kuwa wamejitayarisha vilivyo kwa ufunguzi wa mikahawa ikiwemo pamoja na kampuni za kuongoza watalii, ndege pamoja na hoteli. Wamemwomba Rais Uhuru Kenyatta kufungua barabara za kuingia kila kaunti kudumisha sekta ya utalii.
This is the beginning of opening up Mombasa. They have put on stringent protocols for us to fulfill, and we want to ask, whereas we thank the governor and his team, we want to ask that as soon as we fulfill what they have asked us to do, they give us licensing. There has been issues that some hotels and some restaurants have filled in, have done their part of what is expected, but the county has delayed in giving out the authorities and the licensing. So we are asking that, as promised, once we do our part, Let them complete and give us our certification within 24 hours. In all the tourism sectors, people are home. A lot of them unpaid, people have lost jobs, families are suffering, and there is need to open up the country.
The protocols that we've been given are very, very clear. So they involve everything, the whole process from the minute you arrive at the entrance of the hotel or even being picked from the airport, and the way you progress until you reach the hotel. So long time ago, for example, we would want to come to your room as many times as possible. The new protocol is once we clean up a room, we seal it. And we agree with you how often you want us to come into your room. You are the one who will break the seal to go into your room. Long time ago, we were into buffets. So we would have a big spread of food, and then you go and serve yourself. The new protocols are now requiring that when you come in, it is either a plated meal experience or a served meal experience.
Kufuatia pendekezo la ufunguzi wa shule nchini, washikadau na familia za wazazi katika kaunti ya Uasin Gishu zimekashifu mkakati wa ufunguzi wa shule kufuatia ukosefu wa vifaa vya kinga ya wanafunzi. Wakizungumza, walisema kuwa wanakadiria kuona mikakati ambayo serikali imeweka kuwakinga wanafunzi kwa maambukizi ya ugonjwa wa korona.
Kwa shule za public watoto ni wengi zaidi, hata kwa darasa moja unakuta darasa ni kadogo na watoto wamefinyana kabisa. Kama kwa kiti moja wanakaa watoto watatu, kuweka social distance itakuwa gumu sana. Labda serikali ijitolee tu iweke madarasa mingi mingi, ama wajue vile watatawanisha watoto, lakini kwa saa hii hata wakiambiwa waweke social distance haitawezekana. Tena kujinunulia maski, kama mzazi akiambiwa anunulie watoto, ako na watoto labda wanne watano, wataweza kwa sababu chakula nyumbani ni gumu. Tena ikiongezwa ni maski ati kununua itakuwa tena gumu zaidi.
Tuna wasiwasi maana tukiangalia shule zingine kama hapa Eldoret, kuna shule zingine watu ukiangalia distance ile watoto watasoma naye huko ndani huoni, klasi moja iko na watoto 50. So hata ukiangalia hiyo test na nafasi hiyo haina nini, haiwezekani kuwa na distance hiyo.
The schools in the slum, we have the private schools and we have the public schools, and what we are requesting the government to do is release the guideline as soon as possible through the Ministry of Education, so that we are able to know what is required of the schools before they reopen much, much earlier. I know there's issue to do with social distance in class, there's issue to do with sanitation, there's issue to do with water, and there's issue to do with food. So the government should give us a guideline much, much in advance. But at the same time, we have schools like government schools which have more number of kids. They have more pupils in school compared to maybe private schools.
Habari hiyo kutoka kaunti ya Eldoret inatupeleka katika mapumziko ya awamu ya kwanza ya Mwale saa 7. Tukirudi tutakuwa tukipeleka katika maeneo ya kaunti ya Kwale. Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, karibu tena. Zaidi ya wakazi 15,000 katika kijiji cha Kaza Moyo Silaloni Kinango wametoa wito kwa serikali kuwakabidhi vyeti vya ardhi kufuatia visa vingi vya wakazi hao kudhulumiwa na polisi. Walisema kuwa wananyanyaswa na wanabiashara na wawekezaji wasiokuwa wenyeji wa sehemu hiyo.
Si kwamba sisi tuna vita. Hiyo shamba hapo, watoto wetu wengine wanafanya tu kazi hapo na wanajisaidia. Sasa hivi tumeshangaa, yeye yake anafanya kazi na serikali ya majeshi. Sisi hivi sasa tunatawaliwa na wanajeshi, si kwamba sisi tuko serikali hii yetu. Hapana, hatuko tena. Tunapigwa kwenda kila siku. Tunaomba kama kuna hii laini hiyo bwana afuatilie huko, sisi wenyewe na sisi hapa mahali yetu tubaki.
Wazazi wetu walizaliwa hapa, babu zetu walikuwa hapa, lakini hawakupitia shida zaidi ya zenye sisi tunazipitia saa hii. Tukiangalia saa hii zimekuwa shida sugu.
Ndio hiyo tu hapo chini.
Huyu bwana anatumana majeshi wale wale wa serikali, wanapiga watu, wanapora watu kiholela holela.
Haya, tukitamatisha habari yetu ya Mwale saa 1, Rais Uhuru Kenya, saa 7, Rais Uhuru Kenyatta ameweka sahihi ya sheria ya fedha ya bajeti ya mwaka wa 2021. Bajeti hiyo ya trilioni 3.2 ina bilioni 56.6 itakayoendelea kupambana na makali ya korona, ikiwemo bilioni 128.3 ya mradi wa Big Four Agenda. Shaba, shukran sana kwa kuwa nasi. Habari hiyo imetukamilishia Mwale saa 7. Jina langu ni Brian Sakwa. Endelea kusemezana nasi kwa 22914 inshallah.